Tulipoishia katika simulizi yetu ya Belinda sehemu ya 5, ambapo Belinda aliyasikia yote waliokuwa wakizungumza Mama Agnesi pamoja na wanawe. Alilaani sana na kujiuliza kwa nini mama yake amtese kiasi kile, kwa nini amuache, kwa nini amuache akiteseka. Tunaendelea na simulizi yetu ya Belinda sehemu ya 6. Belinda alirudi chumbani kwake na kuanza kulia. Hakuwahi kujisikia yupo mwenyewe mwenyewe kwenye hii dunia, ila siku hiyo alijisikia angalau basi wangemuonyesha upendo wa kinafiki kuliko zile chuki alizokuwa akiziona waziwazi. Kibaya zaidi, wanamwozesha kwa mtu asiyemjua, kisa tu anawazibia riziki kama walivyokuwa wakiamini. Ni huzuni iliyopitiliza kwa Belinda. Alilia sana mpaka giza lilipoingia. Aliangalia majeraha yake mwilini na kuendelea kushusha mvua ya machozi. Aliigiza kama hajasikia chochote walichokuwa wanaongea. Agnes alianza kujiandaa haraka haraka ili atoke na James. Ilipangwa amsindikize Belinda, lakini walimkataza Belinda kutoka ili tu Agi apate muda mzuri wa kuzungumza na James. Hata James alipofika, kitu cha kwanza kabisa alichokisema ni kumuulizia Belinda, lakini jibu alilopewa lilimkata maini na kumchoma moyo sana. He, hujui, Belinda ni mchumba wa mtu. Hapa tunavyoongea tupo kwenye maandalizi ya ndoa, na kama ungewahi kufika ungemuona mume wake mtarajiwa. Agi aliongea vile makusudi ili amharibie mwenzake. Unaongea kweli? James alinyong'onyea. Ndiyo, ni mke wa mtu yule, Agnes alijibu. Sawa, alitamani aondoke amuache. Agi tayari dada wa watu alijiandaa kutoka naye. Hakuwa na namna, alimchukua Agi na kuondoka naye. Belinda aliona kila kitu kupitia dirisha la chumbani kwake. Sasa angefanyaje wakati halikuwa fungu lake? Aliendelea na shughuli zake za kuuza pombe. Usiku huo mama Agi hakumgombeza wala kumtupia maneno machafu, sababu pia kichwa chake kilikuwa kimejaa mawazo mengi. Siku iliyofuatia ndo siku ambayo walikuwa wanaisubiri kwa hamu mno, siku nzuri, siku maridhawa ya kumpokea mwanaume atakayemuoa Belinda. Belinda aliambiwa ajiandae vizuri, akae tu chumbani asitoke mpaka pale atakapofuatwa. Hakuambiwa ni kwa ajili gani alifungiwa ndani siku hiyo, ila alijua kila kitu kilichokuwa kinaendelea. Agi na Eliza walimremba sana Belinda, akawa kama malaika. Lengo lao ilikuwa kwamba hata pindi kijana atakapofika asibadili mawazo yake ya kutaka kumuoa mara tu atakapomtia macho mrembo huyo. Maandalizi yalipomalizika, basi walienda kukaa sebuleni kumsubiria mgeni wao mpendwa. Saa 5 kamili mlango uligongwa. Agi alienda kufungua, akaachia tabasamu mwanana baada ya kugundua mgeni wao amefika kwa muda sahihi. Hakuongeza wala kupunguza dakika. Karibu, alimpisha mgeni akaingia ndani. Eliza na mama yake walibana kicheko kilichotokana na kumuona Matayo. Alivaa nguo zilizofubaa, tena zile za mwaka 90. Alipaka mafuta akakolea kama kitumbua. Mahali alipokuja kukosea ni kunukia, kitu kilichopelekea Agi kubana pua kwa kujificha. Matayo alinuka jasho kali sana. Mama, shikamoo. Jina langu ni Matayo Buberwa, alijitambulisha akiwa bado amesimama, hata kiti hawakumpa. Marahaba, karibu mwanangu. Mama Agi alibinua midomo yake juu ya kumwangalia Matayo kwa dharau. Kila mtu alinyamaza kimya bila kuongea chochote. Kile kimya kilikuwa ni kimya cha ajabu. Matayo alijisikia vibaya, alihisi kuwa wanamnyima mke. Hebu kamleteni Belinda, tuokoe muda. Harufu ya kikwapa cha Matayo kilimchosha Mama Agnesi. Bila kuchelewa, Belinda alifuatwa haraka, akaletwa mbele yao. Matayo alipoona sura ya Belinda alitabasamu, ila ghafla akanyong'onyea. Kwa uzuri wa Belinda asingeweza kumkubali sababu ya hali yake. Huyu ni binti yangu Belinda, unamuona jinsi alivyo mrembo, unakubali kumuoa? Mama Agnesi alimuuliza Matayo. Ndiyo, lakini. Matayo alisita. Lakini nini? Kuna shida kwani?
Hapana, ningependa kumuoa Belinda hata kesho, ila sina hela ya kumlipia mahari. Usijali kabisa kuhusu mahari, huyu binti yangu nakupa bure, ukitaka hata leo unaondoka naye. Sawa mama, nashukuru, ila nitakuja kumfuata kwa utaratibu mzuri. Hapo umenena mwanangu. Sasa unaonaje ukatoka na Belinda kidogo, angalau mkafahamiane vizuri? Sawa mama, hakuna shida. Matayo alimchukua Belinda na kutoka naye, huku nyuma walianza kucheka. Maskini ya Mungu, mbavu hawana. Waliona Belinda na Matayo waliendana sana, walitamani hata Matayo angeondoka naye mazima na asirudi tena pale. Msikilizaji, simulizi yetu ya Belinda sehemu ya 6 inafikia tamati. Usikose mwendelezo wa simulizi hii ya Belinda sehemu ya 7. Msimuliaji wako ni mimi Tomyki